Muziki ni lugha ya dunia. Yawezekana usielewe kinachoimbwa, lakini ukaguswa na hisia kutokana na sauti au ala za muziki huo. Hivi sasa tumeshuhudia mabadiliko makubwa sana ya muziki barani Afrika, huku mataifa fulani yakivuma kutokana na muziki wenye vionjo vya tamaduni zao. Japokuwa hivi sasa kuna miziki kama amapiano kutoka kusini mwa Afrika au muziki wenye asili ya Nigeria, ni wazi kuwa muziki wa dansi kutoka nchini Kongo bado una sehemu yake katika masikio ya wengi. Bila shaka umeshawahi kuusikia muziki wa rumba.
Lelo makambo lobi makambo nalembi ye eh. Lelo bitumba lobi.
Okay, najua kuna vijana wadogo sana wanaweza kuwa wanatazama video hii, lakini tulia hivyo hivyo uelewe muziki wa wakubwa zako. Muziki huu ni maarufu sana barani Afrika na leo nimekuandalia historia ya mwanamuziki anayepewa cheo cha mfalme wa rumba, na mwanamuziki huyu ni Franco Luambo. Video hii iliombwa na mtazamaji wangu Kasha Junior. Kwa wale wanaohitaji stori mbalimbali, tafadhali endelea kunitumia ujumbe kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa Justin Shedi kwa kuanza kwa kunifollow kisha nitumie ujumbe DM. Na kwa wale wanaoona sijibu kwa wakati, usijali, ujumbe wako umefika na message itajibiwa na video utaiona, usiwe na shaka. Na mimi ninayeongea ndiye Justin Shedi mwenyewe. Sasa twende kazi. Lazima niwe muwazi kuwa mimi si msikilizaji sana wa muziki wa rumba. Lazima niwe muwazi kuwa mimi si msikilizaji sana wa muziki wa rumba, lakini nazifahamu nyimbo nyingi sana za muziki huu, na hii ni kwa kuwa muziki huu umekuwa ukisikika kwenye matukio mengi sana yanayotuhusu, na kwangu binafsi sijui ni kueleze nini. Mwishoni mwa miaka ya 90 mpaka miaka ya 2000 mwanzoni, baba yangu alikuwa akiuza kaseti za miziki hii, hivyo na mimi nilikuwa nikisikiliza bila hata ya kupenda, na ilikuwa ngumu kuuza miziki hii bila ya kuwa na kaseti ya Franco Luambo. Mwanamuziki huyu alizaliwa tarehe 6 Julai mwaka 1938 katika mji wa Sona-Bata huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kwa mwaka huo niliyokutajia bado Kongo ilikuwa koloni la Wabelgiji, hivyo iliitwa Belgian Congo. Baba yake alikuwa ni mfanyakazi katika shirika la reli, lakini alifariki mwaka 1949 Franco akiwa na miaka 10 tu. Kutokana na hilo, Franco akaacha shule. Mama yake Franco alikuwa na duka dogo katika mji wa Ngiringiri, hivyo Franco akiwa na miaka 11 tu akawa akipiga gitaa la kutengeneza nyumbani na vyombo vya muziki vya asili dukani kwa mama yake ili kuwavutia wateja. Akiwa dukani hapo kwa mama yake akapata rafiki aitwaye Paul Ebengo aka Dewayon, rafiki yake ambaye alikuwa na umri mkubwa kumzidi, lakini pia alikuwa na gitaa la dukani. Franco akawa akiongeza ujuzi kwa kutumia gitaa hilo. Wakiwa hapo, vijana hao wakapata wazo la kupambania muziki wao. Hivyo mwaka 1950 Franco aliyekuwa na miaka 12 na Dewayon aliyekuwa na umri wa miaka 16 waliungana na rafiki zao kadhaa wakaunda kundi dogo la muziki lililoitwa Watamu. Walianza kuimba katika masherehe na misiba kwa muda fulani mpaka mwaka 1953 ambapo walienda kufanya usahili kwa mtayarishaji wa muziki aliyeitwa Henri Bowane. Mtayarishaji huyu wa muziki alikuwa na lebo ya muziki iliyoitwa Loningisa, na baada ya kuwasikia vijana hawa na ujuzi waliokuwa nao akawaajiri kama wasanii wa studio yake. Mwaka huo huo 1953 Franco akarekodi na kuachilia vibao vitatu akiwa na bendi yao ya Watamu, na baadaye akaachilia kibao chake kama mwanamuziki solo, na kibao hicho kiliitwa Bolingo na Ngai na Beatrice, akimaanisha mapenzi yangu kwa Beatrice. Kibao hichi kilivuma sana Kinshasa na kikamfanya Franco kuwa maarufu. Mwaka 1955 Bwana Henri Bowane ambaye ndio bosi wao alikusanya wanamuziki mahiri katika lebo yake ya Loningisa, akatengeneza kundi jipya ambalo walilipa jina lisilo rasmi lililoitwa Bana Longinisa, ikimaanisha wana wa Longinisa, ni kama mkubwa na wanawe hivi. Wanamuziki hao katika kundi hilo walikuwa sita, huku Franco akiwa ndio mpiga gitaa kiongozi. Ilipofika mwaka 1956 walipata dili la kupiga muziki katika baa iliyoitwa OK, kifupi cha jina la mwenye baa aliyeitwa Oscar Kashama. Baada ya kufanya kazi kwa muda, kulikuwa na umuhimu wa kusaini mikataba.
Hivyo ikabidi waje na jina rasmi la bendi. Hawakutaka kujitesa, wakajipa jina OK Jazz. Kwa muda mfupi bendi hii ilikuwa maarufu ikishindana na bendi iliyotangulia iliyoitwa African Jazz iliyokuwa chini ya John Kabasele. Mwaka 1957 bendi hii ilianza kupoteza watu, huku kiongozi wa bendi hiyo Bwana Henry Bowane akiondoka na baadhi ya wanamuziki kuelekea kwenye dili nyingine walioipata. Baadaye bendi hii ilienda kufanya kazi huko Brazzaville ambako walikaa kwa mwaka mmoja na baadaye wakarudi tena katika mji wao ulioitwa Leopoldville. Waliporudi tu Franco alikamatwa kwa makosa ya kuendesha gari vibaya. Alipotoka jela alirudi akiwa na nguvu mpya na alikuwa na ujuzi wa ajabu wa kupiga gitaa kiasi kwamba wakampa jina la mchawi wa gitaa. Upigaji wake wa gitaa uliwavutia wengi kiasi kwamba mpaka mwishoni mwa miaka ya 1950 wanamuziki wa Kongo walikuwa wamegawanyika katika makundi mawili, Team Franco na wengine waliokuwa wakimsapoti mpiga gitaa aliyeitwa Dr. Nico, mpiga gitaa aliyekuwa katika bendi ya African Jazz. Wakati huo bendi ya OK Jazz ilikuwa chini ya uongozi wa vocalist aliyeitwa Victor Longomba Basange Lokuli maarufu kama Vicky Longomba. Na katika miaka ya 60 bendi hiyo walirekodi vibao vingi vikubwa na kuzunguka sehemu mbalimbali. Mwaka 1967 Franco akawa kiongozi msaidizi wa bendi hiyo, na Vicky alipoondoka Franco akawa kiongozi mkuu wa bendi. Baadaye waliibadilisha jina bendi hiyo na kuiita TPOK Jazz. Mwaka 1978 Franco aliwahi kuhukumiwa kwenda jela na serikali ya Mobutu Sese Seko. Baada ya Mobutu kuchukua madaraka kijeshi, aliahidi kuwa haitapita muda serikali ya kidemokrasia itarudi madarakani. Lakini baada ya kuonja utamu wa kiti cha kuongoza nchi, mambo yalibadilika na ilikuwa wazi ameamua kuendelea kuongoza nchi kijeshi. Watu walianza kumpinga, lakini kama unavyojua, Mobutu alikuwa na jeshi. Moja ya tukio lililowashtua wengi ni pale alipowanyonga viongozi waliokuwa wakimpinga, tena mchana kweupe katika siku ya Pentekosti, na Franco alikuwa mmoja wa watu walioshuhudia. Jambo hili liliwaumiza watu wengi sana akiwemo Franco, hivyo akatunga wimbo ulioitwa Luvumbu Ndoki, ambapo Luvumbu ni stori ya Kikongo maarufu inayoelezea chifu aliyewaua ndugu zake wa karibu kwa ajili ya manufaa yake ya kiuongozi. Wimbo huo ulionekana kumlenga Mobutu na mara moja ukafungiwa. Mobutu akaja na sera ya kubadilisha majina ya kikoloni ya miji mpaka majina ya watu, na watu wakatakiwa kutumia majina yao ya asili. Franco naye akaanza kuitwa Lokanga Lanjiu Pene Luambo Makiadi. Jina hili lilimpa umaarufu sana, kwani alilichukua kutoka tamaduni mbalimbali za Kikongo. Ili kukubalika zaidi, Mobutu alianzisha kampeni ya propaganda na akawachukua wanamuziki wote wakubwa pamoja na bendi zao wazunguke naye nchi nzima alikoenda kuhutubia, wakiimba nyimbo mbalimbali za kusifia serikali yake pamoja na kumsifia yeye mwenyewe. Wanamuziki hawa walilazimishwa kuvaa gwanda za jeshi wanapoimba. Mwaka 1978 Franco alitoa wimbo wa Helen and Jackie. Nimekueleza kuwa Franco aliwahi kwenda jela mwaka 1978 na hii ndio sababu. Mwaka huu alitoa wimbo ulioitwa Helen and Jackie. Wimbo huu ulidaiwa kukosa maadili na Franco akaitwa kuhojiwa. Katika utetezi wake akasema wimbo huo hauna shida yoyote. Wakamwambia kama hauna shida basi ngoje wamuite mama yake ausikilize. Franco aliomba sana wasimuhusishe mama yake, lakini hawakukubali. Mama yake alipousikiliza alishtuka sana, hivyo Franco akahukumiwa kwenda jela miezi 6 na wanabendi wengine ambao hawakuwa na hatia yoyote wakapewa vifungo vya miezi 2 kila mmoja, na kila baa ambayo iliwahi kupiga wimbo huo ilifungwa kwa mwezi mmoja. Lakini baada ya wiki 3 watu hao walitoka. Franco anadaiwa kuwa na watoto 18 aliowazaa na wanawake 14. Franco alifariki tarehe 18 Oktoba mwaka 1989 na inadaiwa alikufa kwa ugonjwa wa ukimwi. Alipokufa, Mobutu alitangaza siku 4 za maombolezo, huku redio ya taifa ikipiga nyimbo za Franco mfululizo kwa siku 4. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.